Kimsingi tumefunga hii mitambo ya uchenjuaji yote katika eneo hili la Kiwanja, hasa kwa sababu ya uzembe. Inaonekana eneo hili kuna uzembe mkubwa kutoka kwa maopareta wao, lakini sisi kaguzi tumefanya ukaguzi tarehe 12 mwezi huu. Miradi yote ilikaguliwa na wakaelekezwa kitu gani cha kufanya. Kama ulivyopata habari pale kwamba kilichotokea katika ile planti, operator wa planti husika alijisahau na kwa sababu za uzembe tu na kusababisha maji kujaa katika tenki na hatimaye maji yale yakashindwa kuyadhibiti, yakaanza kumwagika na kuelekea katika eneo la makazi.
Jana mnamo majira ya saa 4:30 asubuhi tupigiwa simu na kujulishwa kwamba kuna ng'ombe wamekufa kutokana na shida ya kunywa maji yanayosadikiwa kuwa na sumu aina ya cyanide. Basi tukafika eneo la tukio na kukuta kweli ng'ombe 34 na kondoo mmoja wakiwa wamekufa. Tukachukua hatua mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni kufunga mgodi, tukachukua sampuli ya maji ili tujue kama kweli kemikali ya cyanide ndio imeua au ng'ombe. Lakini hatua tuliyochukua nyingine ni kutoa maelekezo ya kurekebisha mfumo mzima wa maji taka ndani ya mgodi, na pindi atakapokamilisha kurekebisha mfumo huo, basi wataruhusiwa kuendelea na shughuli za uzalishaji ndani ya mgodi. Pia.
Kwanza nitoe pole kwa wananchi wangu ambao walikumbwa na hili sakata la kufa kwa ng'ombe. Kimsingi tunaweza kusema kwamba sisi kwetu ni pigo kubwa sana, kwa sababu hao ng'ombe tulikuwa tunawategemea kwa faida aina, tunaweza kusema hata faida tatu. Moja, maziwa; pili ni nyama; tatu pia ni kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Kwa yule aliyekuwa anakamua leo hakukamua, yule aliyekuwa amepanga kwenda kulima leo hajaenda kulima, lakini pia kwa matumizi ya nyama kama mboga leo hatukupata kwa sababu ya hilo tukio. Lakini pia hii ni hali ya kawaida tu inaweza kujitokeza. Kwa sababu ni uzembe tu ulitokea baina ya operator kujisahau. Kwa kimsingi tunaweza kusema hii hatua sasa tuiombe tu serikali kupitia Wizara ya Mazingira pamoja na Madini, Nishati na Madini, pamoja na watu wengine wanaohusika pia waweze kuangalia sasa ni namna gani waangalie hii migodi itengenezwe miundombinu mizuri.
Thomas Linus ni meneja wa mgodi. Ni kwa tukio lililotokea jana, ni walikuwa wanapandisha maji, kwa hiyo ni uzembe tu ulitokea, mistake, yale maji yakatirika yakateremka kwenda chini, ndio hao mifugo wakawa wamekunywa na wakafa. Mimi nachowaambia jamii watulie, kwa sababu hii ni mistake. Hizi kazi tumefanya tuna zaidi ya mwaka na kitu. Kwa hiyo hii ni tukio tu limetokea, ni bahati mbaya. Kwa hiyo shida tumeshashughulikia, haitajitokeza, tutaendelea kufanya kazi vizuri.